Natoa wasia tu kwamba na nikujengea juu ya maneno ambayo yamepita kuelezwa na mashekhe waliotangulia, haswa ugonjwa ambao ni daun udhal, ugonjwa usiokuwa na dawa, si tutafutie dawa. Ugonjwa usiokuwa na dawa, si tutafutie dawa. Ugonjwa gani? Magomvi ya msikitini. Msikiti ukijengwa ukakamilika, ukawa umepata decoration kama hii na kama sura hii tunayoiona ya msikiti kama huu, alafu ikatokea mawazo na fikra nzuri sana za kuweka vitega uchumi, maana yake ndio tumeanza mwanzo wa kuleta ugomvi katika msikiti. Misikiti yote ambayo imelalamikiwa hapa na kuelezwa na Sheikh wa Mkoa, ukiangalia yote nje kuna maduka, nje kuna project ambazo zimewekwa, kuna visima vya maji, watu wanauza maji, nasababisha kupatikana ugomvi mkubwa, na watu ikawa lile lengo lilokusudiwa kujengwa msikiti linapotea. Sasa nasaha yangu mimi leo kwa ufupi ufupi, nadhani kuna haja ya kubadilika. Tubadilike sasa, tuache fikra hizi za kugombea mali za msikiti, kugombea mapato ya msikiti. Walioweka ile miradi walikuwa na fikra nzuri ya kutaka kuendesha msikiti usiwe na taabu, na hayo ni mambo yanakubalika, wala hayana matatizo yote. Msikiti uweze kujiendesha, kulipa umeme, kulipa maji, kulipa walimu, kulipa maimamu. Hayo ndio makusudio. Lakini kuangalia vile vile namna ya usafi, tandhifu almasjid, kuweka makapeti mengine yakiwa yale yamechakaa na kazi kama hizo, ndio makusudio ya kuweka ile miradi. Lakini miradi inageuka kuwa ni ugomvi. Pana nini kwani? Pana nini? Mbona kuna ugomvi? Nini maana yake? Na mbona kabla ya miradi ilikuwa watu wanaishi vizuri, wanaswali tu, watu wanajaa misikitini baada ya dhana. Lakini baada ya kuwa kuna miradi, msikiti unageuka kuwa ni msikiti wa ugomvi. Kuna nani? Haya ni mambo ambayo Waislamu yanatia aibu katika Uislamu. Takiwa lazima tuangalie kwamba tukiweka miradi, kusudio la kuwekwa miradi na walioweka, ikiwa ni bodi ya msikiti au matajiri mbalimbali wamejitolea, makusudio yao ni kutaka kuufanya msikiti usiwe na tabu, kwa sababu msikiti una mahitaji yanahitajika katika msikiti. Kuna kulipwa kila kitu, walimu watakiwa kulipwa, maimamu watakiwa kulipwa, kila kitu inahitaji kuwe na mali. Tutapata wapi? Tuweke miradi. Lakini baada ya kuwekwa mradi inakuwa kama umewekwa uadui tena, umewekwa vitu vya kufanya watu wagombani, na hali ya kuwa moja ya kazi za msikiti ni kusuluhisha watu. Hem, tuangalie wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Masjidun Nabawi Asharif ulikuwa ndio kituo kikuu cha Uislamu duniani, lakini ilikuwa ndio chuo kikuu cha kwanza duniani. Chuo kikuu cha kwanza duniani ni msikiti wa Mtume wetu Muhammad. Watu wanafundishwa mambo mbalimbali, wanafundishwa dini, wanafundishwa maisha, wanafundishwa uaskari, wanafundishwa ushujaa, wanafundishwa namna ya kutoa, watu wasiwe mabakhili, wanafundishwa namna ya mambo ya kijamii. Lakini mashauri yanapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume anatatua mashauri yale ndani ya msikiti. Kwa msikiti ni kituo kikuu kwa Waislamu, kwa mahala ulipojengwa ule msikiti. Na tunasema wakati wa Mtume ilikuwa ni kituo kikuu sana cha Uislamu cha mwanzo, lakini pia ni chuo kikuu cha kwanza katika dunia, chuo kikuu cha kwanza. Kila itakavyokuwa wewe unataja chuo kikuu, hakuna chuo kikuu kama chuo kikuu cha Mtume Muhammad. Na chuo kikuu cha Mtume Muhammad ilikuwa ni msikiti ule Al-Masjidun Nabawi Sharif kule Madina, Al-Madinatul Munawwara.
Kulikuwa na watu wako mle, kazi yao kumtaja Mungu, kazi yao kusoma ilmu, kama wale ahlus suffa walikuwa na wakuta pale wanaokwenda kuhiji Maka wakifanya ziara kule Madina, kuna sehemu ambayo walikuwa nakaa hao ahlus suffa, watu wakifundishwa mambo yao, wakitatuliwa matatizo yao. Ndio mahala panapotegemea, ndio markaz arraisi ambayo inachunga Uislamu, inalinda Uislamu, inaonesha alama ya Uislamu. Alama ya Uislamu ni kuonekana misikiti. Hapa msikiti tumeujenga mzuri, hii ni alama ya Uislamu. Hata mtu awe mjinga kiasi gani au asiye Muislamu kabisa, akipita barabarani akaangalia upande wake wa kuume, kama anatoka upande wa nyuma au anatoka upande wa mbele, hata upande wake wa kushoto, atauona msikiti, atasema hapa pana Uislamu na hapa pana Waislamu, na ile ni alama ya Waislamu. Hayo ndio mambo yatakiwa yawepo, lakini sio Waislamu kugombana kwa ajili ya misikiti. Na kuna watu wanachekesha, kuna watu wengine walikuwa wao hawako katika miaka mitatu minne nyuma, kwa sababu wamebanwa na kazi zao. Baada ya kuachishwa kazi au kustaafu, ikawa hawana cha kufanya, ela kuja msikitini, kuwa wanakaa msikitini tu. Walitakiwa wafanye kazi ya itikafu, kaa itikafu na kusikiliza darsa za mashekhe. Tumeleta mashekhe hao vijana kabisa, wanasomesha, wakae wasikilize Mungu anasema nini, Mtume anasema nini, fiqh inasemaje, unaswali vipi, swala yako inaharibika vipi, akifusa imamu wafanyaje we mtu wa nyuma? Mnajua kufusa? Yaani akitokwa na namna mbaya kidogo mtu, wewe wafanyaje maamuma na imamu wafanyaje? Mambo ndio kusoma hayo, mashekhe wapo watakusomesheni. Lakini mtu huyo anaanza kuzungumza management. Hapa hakuna management mzee, hakuna kabisa, watu ovyo ovyo tu, kuna management. Kwa hiyo hapa lazima tufanye utaratibu wa kuweka management. Alafu anakuwa mtu wa mwisho kutoka msikitini yeye. Watu wakishamaliza wameswali sunna zao, wamemtaja Mungu, wanaona uende katika ile fantashiru fil ardh. Yeye anabaki msikitini na watu wawili watatu ambao hapa hapawezekani. Anatengeneza kikundi chake, anawazungusha watu wake, wanaanza kutengeneza fitna ya kufitini bodi ya msikiti, kufitini viongozi wa msikiti, kuharibu mazingira yaliyopo pale. Kimuuliza basi sisi tulipokuwa kule wakati mimi daktari Muhimbili ilikuwa sio mambo ya mchezo mchezo, huwezi kukuta ujinga ujinga huu. Sasa huko kwenye sindano. Hapa tuna mambo mengine, hapa tuna kitabu Allah wa sunnatu rasuli. Ndio tuliokuwa nayo sisi. Wewe hata kutuambia mambo ya huko bwana, yanatufaa wapi sisi? Na mimi nilipokuwa wizara ya utalii, ilipokuwa wizara ya nini? Kila mmoja anaelezea ataka kwa ile management ya kule ilete msikitini. Huku kuna mambo yake na kuna management zake na kuna utaratibu wake. Kwani katika Uislamu hakuna management? Ipo. Sasa wewe kwa nini utuletee mambo yako ya vidonda kule utuletee hapa? Atafanya fujo mpaka watu watawatia akili mbaya, afu itatokea kundi kubwa, watu watajikata pande, msikiti utaanza vurugu. Lazima hapa uchaguzi, lazima hapa hivi, lazima hapa hivi, mpaka fujo inapatikana na vurugu inapatikana, na ule umoja uliokusudiwa kuletwa na msikiti, kuletwa na darsa za mashekhi katika msikiti, ule umoja wote unakuwa umevurugika, na lengo la kuwafanya wamoja watu katika msikiti linakuwa limevurugika. Na hiyo ndio sehemu kubwa iliyoko sasa hivi kwa Waislamu. Takwimu walioitoa Sheikh wa mkoa nadhani inamitosha kuelewa vurugu ziko za kiasi gani, na kila vurugu utaona namna hiyo. Kuna msikiti mmoja pale ameuzungumza Sheikh wa mkoa, mwingine uko pale Jangwani yule, ni pesa tu ha? Watu wanataka, serikali inataka kupitisha mambo yao mengine mengine yanahusiana na maendeleo ya serikali na jamii. Wamekubaliana kwamba basi msikiti utapewa sehemu nyingine au ufidiwe. Jalla jalalu. Kumekuwa na ugomvi wa uwezekani, ndio huo ambao Sheikh wa mkoa amelazimika kuja na Sheikh wa wilaya ofisini kwangu kule BAKWATA makao makuu. Na yeye ilikuwa ni kundi la mwisho umeliita, lakini kulikuwa na kundi la kwanza limesema hivi, kundi la pili limesema hivi. Nikamwambia kwani kuna nini? Hamswali? Pale unajua kuna pesa zitaka kutolewa. Ngaona maneno haya. Kwa hiyo Waislamu Hata hizo pesa za msikiti zitakusaidia nini? Sitakuwa na hela ndogo tu. Au watu wote, watu walivyokuwa wengi ndani humo, maimamu nani, hata ukizigawa hizo pesa unapata shilingi ngapi? Mambo kama hayo hakuna, hayafai jamani. Kule Maka na Madina, Khadimul Haramaini Sharifain ndio anajenga msikiti wa Maka na Madina, na ujenzi wake hauishi, kila siku unajengwa. Hata sasa hivi ukienda utakuta msikiti unakarabatiwa. Ni fungu maalum linatolewa, na yale majumba yote kando kando ya haramu ya Maka na Madina, ile ni mradi aliouweka mfalme. Ile pesa inayopatikana ni kwa ajili ya kutunza msikiti na kuutengeneza msikiti. Yale majumba yale unayoona, mahoteli, watu wenye pesa zao wakienda ndio wanakaa na nini, zile pesa zote zinatengeneza. Si ndio maana matajiri na bodi za misikiti zimeamua ziweke miradi? Mbona mnatusumbua? Mbona mnatusumbua? Lakini mimi nimeona jambo jingine, Sheikh wa mkoa, linalosumbua ni kutengeneza msikiti afu tukaweka vidole. Ya tukatengeneza msikiti alafu watu wote wanaweza wakasema, wanaweza wakabisha. Lazima kuwe kama kijitaasisi fulani, watu wale wale ndio wanaweza wakasema na kuendesha. Wewe unakuja kuswali tu basi. Thumma takhruj min ayi babin shi'ta. Hii inakuwa safi. Lakini tukisema kwamba mtu mwingine yuko kule, mimi nataka kuuliza, mbona Sheikh una koti nzuri na ulikuwa hunalo wewe? Lakini baada ya mambo haya tunakwenda na koti nzuri, hujachukua hela za msikiti wewe? Unaona? Iwe kuna trusteeship ambayo inatengeneza kama taasisi. Wao ndio wanasimamia taasisi ile ya msikiti huo. Wanaulizwa wao ndio masulun, ndio wenye kuhusika wao. Mambo yamekwisha. Wewe ukija tu usalli tahiyat almasjid, Allahu akbar, unajiswalia, unajizolea thawabu zako, ukishamaliza huyo hutakiwi kuuliza. Hata kule Maka nani anayeuliza? Sisi sote tunakwenda bana. Tunamuuliza mtu pale, jamani, ni watu wa Maka vipi mbona? Na sisi Waislamu pia. Sisi pia Waislamu tunataka kujua mbona kwendaje hapa? Mpata kuona hiyo? Hawezekani. Kuna mipango yake na kila kitu chake. Mwaka jana katika hija alikuja mshauri wa mfalme wa Morocco kuja kuhiji. Akasikia na mimi niko kule, akamwagiza mtu nitafutwe, nenda nikaona naye. Nikaenda nikaona naye katika hayo majumba ninayozungumza mimi. Katika hayo majumba nikaenda nikaona naye, afu tukateremka kusali asri pamoja. Kwa heshima yake yeye alikwenda, alipewa nafasi kuswali pale anaposalisha imam. Pale anaposalisha imam pale Maka. Sudaisi alikuwa. Basi mimi nikaenda kuona naye, tukaswali pamoja pale. Tukaswali pamoja. Lakini wakitaka kwenda kuna watu wenye maskari, baba unakwenda wapi wewe? Haukuhusu. Kuonesha kuna watu maalum wamepewa kazi, wao ndio wenye kuhusika na msikiti ule. Mpaka bwana wewe mufti wa Tanzania, basi basi basi. Imeeleweka. Tumeswali, tumetoka pamoja mpaka baadaye nikaona kuminyana minyana na watu mwisho wake nitakuja kusukumwa bure. Itakuwa mambo sio mazuri. Nikawa najirudisha rudisha nyuma hivi. Anapogundua mimi niko nyuma ndio wananifuata, bwana jamaa yako huko kumbe usikae nyuma, wanakuja kunichukua wenyewe wananipeleka kule. Wale ndio wenye kuhusika na msikiti brother. Umeeleweka eh? Lakini sasa kila mmoja anaweza kunyosha kidole, kila mmoja nimeona matatizo ni hayo. Matatizo ni hayo tu. Kwa mfano leo utakuja msikiti wa BAKWATA makao makuu. Wewe unatakiwa kuswali maskini. Swali, kaa itikafu, omba dua zako, soma, pumzika, fanya vyovyote utakavyo, kisha baadaye unatoka na kwenda zako, lakini huna mamlaka ya pale. Mamlaka ya pale ni BAKWATA. Na mimi ndio imamu mkuu na ndio mwenye mamlaka ya pale. Na kuna watu ambao wanaendesha idara ya pale wako maalum. Hata sasa hivi kuna maimamu wawili wametoka Morocco wanakuja kwa ajili ya tarawehe. Inatakiwa misikiti sasa ibadilike, lakini ikiwa kila mmoja anaweza kunyoosha kidole, hatuwezi kwenda kutokana na hizi fujo. Hizi fujo hazina hal, hazina ufumbuzi. Ufumbuzi wake ni kutengeneza mambo ya kama taasisi au kama ni msikiti fulani, basi unasajiliwa kwa watu ndio wanakuwa na mamlaka, wao ndio wenye kuulizwa. Na ikiwa kila mmoja ndio, haiwezekani. Hata nchi haiwezi kuongozwa na watu wote, lazima ni watu fulani ndio wanaongoza nchi. Na kwa sababu tumewapa, tunawaachia waongoze nchi. Umeeleweka sijui mpaka hapo? Na hata Uislamu huwezi kuongozwa na watu wote. Ndio kuna Baraza Kuu la Uislamu BAKWATA na nini. Na kuna taasisi nyingine zote zinaongoza mambo, lakini tunakuwa nazo katika kuelekezana. Haya ndio mambo yatakwenda. Naona Sheikh wa mkoa Nimekupa njia katika misikiti yako 100 na ngapi? 32. Misikiti 32 nadhani nimesikia yenye matatizo hii. Na huku Kigamboni 4. Kuna misikiti 4, mmoja sasa hivi ndio tumeupata ni huu hapa. Mimi wasia wangu tutuacheni magomvi misikitini na tuziache zile sababu zinazoleta ugomvi ziendelee kwa ajili ya vipato vya msikiti bila ya ugomvi. Na wale waliopata redundancy au waliostaafu katika makazi yao, wao waendelee kuswali kama kawaida bila kuleta fujo msikitini. Waachieni wenye kusimamia msikiti wafanye shughuli zao bila ya matatizo ili mambo yaende vizuri. Lakini na wewe usiwe na lengo la kwamba unataka uwenyekiti, unataka ukatibu, kwa sababu pesa zitakazopatikana utaweza kutia mkono ukadokoa dokoa ukajikimu katika maisha. Hakuna masala kama hayo katika Uislamu. Kwanza utakula moto. Siku moja nilifika mahala fulani, tukakuta pale, baada ya kuzungumza kidogo, mtu mmoja akanyosha kidole, Mufti, nina jambo. Kama jambo gani bwana? Na mimi nishamaliza mawaidha. Na jambo nataka unijibu. Ambia huyu imamu wetu wa hapa tunataka uondoke naye huyu. Imamu mzuri ametuswalisha, sauti nzuri, raha kabisa, tunaona raha, tumeswali nyuma yake bwana. Sema hata uondoke naye. Kwa sababu gani? Amekula pesa zote, karibu 200,000 zote amekula. Nikaona tatizo hapa, nikamuuliza yule imamu, bwana umekula 200,000? Akasema ndio. Sawa. Nikamwambia Waislamu, nyinyi kwani mnampa nini huyu? Sababu huyu ana mke, ana watoto, ana kila kitu. Mnampa nini? Sema hakuna cha kumpa. Sasa sikachukua haki yake. Mimi nikatia mkono ndani ya jumba langu nikatoa 200,000 nyingine. Nikamwambia zile mbili ulizokula na kuongezea nyingine mbili ziwe nne, zile mbili hazitoshi. Alafu nikamwambia wazee wa msikiti, njoni tukae tuzungumze habari ya imamu. Tukakaa tukazungumza kwamba lazima alipwe, na nyinyi mna deni toka mwaka mliomwajiri hapa, mna deni kila mwezi kumpa posho, ite posho wala sio mshahara, apewe huyu imamu. Tukakubaliana, mambo yakawa yamekwenda na imamu akaendelea na uimamu wake. Kwa hiyo mimi nimetaka kuzungumza hilo tu, lakini niwapongeze, niwashukuru, mmetuongezea msikiti tena wa kiwango mzuri, unapendeza. Tumefurahi sana kama viongozi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na msikiti huu umehudhuriwa, umepata bahati ya kuhudhuriwa na watu, na mheshimiwa naibu waziri na mneki hapa amehudhuria, mashehe mbalimbali amehudhuria, Sheikh Athman Maalim yupo kutoka Zanzibar. Lakini sura zinatosha, ukimtazama mtu tu unajua kuna namna watu wa psychology wanasomesha na nini. Sisi ukisoma dini unajua tu unakuwa na psychology moja kwa moja, unajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameeleza moja kwa moja katika Qur'an. Ameelezea nyuso Mwenyezi Mungu zinazonyiritika kuonesha nyuso nzuri. Sasa unamtazama mtu uso tunajua huyu mtu mwema. Mtazama mtu uso tunasema hapa pana kivumbi hapa. Hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Lakini watu hapa nimeona ni watu wema, watu wa kheri. Endeleeni na habari za hapa. Mwenyezi Mungu atawabariki na Uislamu utakwenda mbele. Na watu wengine ambao tumekuja tuna misikiti tuige. Hapa tumekuta kuna msikiti mzuri, kuna sehemu ya kina mama, kuna sehemu ya madrasa na kuna sehemu nyingine ya juu ya wanaume vile vile ya kuswalia nzuri, na kuna sehemu ya kusoma watoto wa kiume na sehemu ya kusoma watoto wa kike. Kuna na ofisi na nini. Hii imekuwa jambo zuri. Kuna vyoo vizuri vya kiwango. Kwa hiyo tukirudi katika misikiti yetu tujaribu kuikarabati ikae vizuri, ipendeze. Hili ndio jambo ambalo linafaa, ili wageni hata wakija wasitoe makosa. Baada ya kuzungumza haya, kwa sababu wakati umekwenda mbele, naomba Mwenyezi Mungu ajalie ili jambo liwe jambo la kheri. Naam.